Majira ya saa 1 kasoro, ilikuwa majira ya saa 1 kasoro katika eneo la wilaya ya Kiteto, kati ya kijiji kimoja kinaitwa Ngabolo na kijiji kinachoitwa Ndido.
Ndio. Na
Kulikuwa na gari ambayo ilikuwa inanifuatilia kwa nyuma ya double cabin na ekaja tukapisha kidogo kama tunataka kuwapisha wapite kulia. Walipofika usawa wetu wakaanza kumimina risasi kwa Dereva, na baada ya hapo wakasoga wakavuta kwenda mbele, alafu wakaanza kuzipiga za usoni, na sisi tukakata kona kugeuza, na mimi nikapiga piga za juu pale kuwatishia tishia, ndio tukafanikiwa kugeuza na kuondoka. Kwa hiyo na wao wakawapisha, walikuwa na silaha kubwa na silaha ndogo. Hapana, mpaka sasa tulikuwa mimi na Dereva wangu, ni gari tu ndio wameichakaza chakaza mpaka sasa, kwa sababu tumekuja gizani huko hatujazihesabu, lakini ziko moja, mbili, tatu, nne, kama nne hivi, nne ziko dhahiri, ukiacha zingine sijui bado hatujazihesabu, lakini nne ziko za waziwazi
Labda mheshimiwa, labda unahisi kwa nini limetokea shambulio kama hilo kwako?
na tano. Bado sijui, bado siwezi kusema jambo kwa wakati huu.
Naam. Okay, asante sana mheshimiwa, lakini umebahatika labda kutambua sura za watu waliohusika au namba za gari iliyohusika?
Sio rahisi sana kujua sura za watu katika kipindi kama hicho.
Basi asante sana mheshimiwa na pole sana kwa tukio.
Asante, asante.